Ilikuwa inanisumbua sana na muda unapita. Askofu, unaweza kukumbuka, lakini mimi nakumbuka tulipoenda kwenye safari ile ya Tanga na Mbogoi na wale wa Afrika Kusini. Kabla ya kwenda ile safari, nikamwambia Mungu, kama huyu ndio mume wangu, basi ninaomba hii confusion, ni confusion tu niliyokuwa na ninachanganyikiwa kabisa yani. Basi tulikuwa tunaenda kule Mbogoi, nikamwambia Mungu, kama huyu ni mume wangu, ninaomba hii confusion iondoke kabisa anaponiambia hili swala. Basi tumeenda kule, tunakaa kama siku 3 4, usiku wa saa 9, na mara nyingi usiku wa saa 9 nakuwa nikiamka. Usiku wa saa 9 nilisikia yani kitu cha tofauti ndani ya moyo wangu, nikasikia amani, ile confusion ikaondoka yote kabisa, na nikajisikia kumpenda sana. Sasa kule tulikuwa kijijini, sasa kama kijijini huwezi ukapiga simu, network ni dhaifu. Kwa hiyo ilikuwa mpaka uende kwenye kichuguu ndio uweze kuongea na mtu. So usiku ule wa manane sikuweza, lakini nilitamani tu nimwambie kwamba mimi nakupenda na nakukubali kwa njia. Asubuhi yake tulipoamka tukafanya shughuli zingine. Ilipofika mchana wakati wa kwenda kula, mimi nikachompoka nikaenda mpaka kwenye kile kijiwe kwa mara ya kwanza. Nakumbuka ile siku, kwa mara ya kwanza nikamwambia nakupenda, na nilisikia ni moyo wangu wote, kila kitu changu yani kiko hapo, na yeye alifurahi sana. Kwa hivyo natokea wakati ule tuna uhakika sana wa hiki ambacho Mungu amekianzisha pamoja, amekianzisha kwetu. Na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru baba yangu, hayuko hapa, lakini napenda kumshukuru baba yangu. Tokea nimeokoka, nimekuwa binti, baba yangu hajaokoka, lakini kama kuna mtu ambaye huwa